Unawaka moto, unawaka moto.
Moto umewaka, moto umewaka.
Mabango.
Nama wanainuka, wanakimbia, wanaona moto umewaka.
Ehe. Alafu ehe. Magonjwa yanayokutesa.
Yanainama, yanainuka, yanakimbia, wanaona moto.
Ehe. Alafu ehe. Mapepo yanayotuma usiku kwako.
Yanainama, yanainuka, yanakimbia, yanaona moto.
Ehe. Alafu ehe. Wanafiki wanaokuwekea kikao ukiwa hapa.
Yanainama, yanainuka, yanakimbia, yanaona moto.
Ehe. Ehe. Alafu waliosema upate hiyo kazi.
Yanainama, wanainuka, wanakimbia, wanaona moto.
Ehe. Ehe. Alafu waliosema utapandisha hiyo nyumba.
Wanainama, wanainuka, wanakimbia, wanaona moto.
Ehe. Alafu ehe. Waliokukejeli kwa miaka mingi.
Wanainama, wanainuka, wanakimbia, wanaona moto.
Ehe. Ehe. Alafu waliosema hamtakaa mjenge.
Wanainama, wanainuka, wanakimbia, wanaona moto umewaka.
Ehe. Ehe. Wanaona nini? Haleluya, haleluya.
Amen.
Come on, leta makofi kwa Yesu. Sema kabla mwaka hujaisha lazima wataaibika.
Lazima wataharibika. Amen.
Mwangalie mwenzako, mwambie tembea yako ni tembea ya uoga uoga. Mwambie tembea yako ni tembea ya umasikini umasikini. Ayaya. Ayaya.
Amen.
Ukishakuwa tajiri rohoni utaanza kuona magari kabla magari haijafika.
Amen.
Ukishakuwa tajiri rohoni utaanza kuona mchumba mume wakati hajafika.
Amen.
Ukishakuwa tajiri rohoni ukashiba neno, ukapata macho ya rohoni, wakati wanasema anakufa eti anakufa, unawaambia sioni kufa, ninaona nyumba, ninaona gari, ninaona watoto wangu wakioa na kuolewa. Robo shaka, natamka, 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 iwe kwako.
Amen. Amen.
Jaa neno, changanyikiwa neno.
Amen.
Shiba neno, kiri neno.
Amen.
Usikiri magonjwa. Oh, nakufa tu. Sema mwili wangu sio mahekalu la magonjwa. Mnaonaga kuna watu wanakuja hapa nawaambia shida yako imeisha hivi. Mabango. Mabango wamewekewa. Mabango ya sukari, mabango ya pressure, mabango ya UTI, mabango ya fungus, mabango akipata hela ni hospitalini. Kwanza nakataa. Kama unanisikiliza hapa, hela yako kwenda hospitalini kwa magonjwa mara kwa mara, ninakata hiyo cheni. Arobo shaka. Hela yako ifanye kazi.
Amen.
Hela yako ilete material nyumbani.
Amen.
Hela yako ikakuletea nyama dukani ule ushibe.
Amen.
Sema kila bango walioniwekea leo inatoka.
Kila bango walioniwekea leo inatoka.
Joi kuona unapita mahali unakuta bango amekwambia no way, maana hakuna njia, no road, hakuna barabara. Lakini ukizunguka nyuma ya ile ubao utakuta nakwambia njia ni huku, mishale imeandikwa hivi, lakini huku inakwambia hakuna njia. Sasa kuna watu umewekewa bango, umesimama tu pale, unajitahidi, hakuna njia, hakuna njia. Kwenye biashara hakuna njia, kwenye ndoa hakuna njia, kwenye kazi hakuna njia, kwenye kusoma hakuna njia, kupata ajira hakuna njia. Yaani kila siku ukinyanyuka bango linakwambia no way. Kila ukiamka ukienda kwenye ofisi fulani no way. Ukitaka kuolewa no way. Unalala no way. Ukienda hivi no way. Lakini leo na kureturn na kuzungusha upande wa pili, kibao kimetoa mishale, elekea huku Bwana. Nimetuma nitoe watu watatu niwapeleke nyuma ya kibao. Oraboshandorobosaka. Kwa upako huu nyanyuka, sema naenda nyuma ya kibao, naenda nyuma ya kibao.
Amen.
Hebu mguse mwenzako mwambie, vipi wewe? Nani amekuambia upenye? Mwambie hicho kibao kinafungwa leo. Tunachomeka kibao hapa. Umesikia kwenye kongamano yule kijana wangu anaitwa Joshua, yule mwalimu alikuwa kila akienda anaambiwaje? Subiri ufanye interview. Na akifanya interview anaambiwa nenda tutakuita. Kila akazoea. Kwenye kongamano nikatamka kila bango funja, weka bango na kupata kazi. Akasemaje? Akashangaa tu kesho yake, nafikiri tulikuwa tunakamaliza kongamano ile siku ya mwisho nikatamka ile matamko. Akasema akapigiwa simu na rafiki yake, ameshazoea yeye akienda Ni kawaida tu kufanya, ameacha vyeti vingi, ameacha nini, ameacha simu zake, hapigiwi. Lakini tulipovunja ubao siku hiyo anaenda, anaambiwa, anasubiri afanye interview, anaambiwa hakuna interview, nenda darasani kasomesha watoto. Kitu gani kimetokea? Tumeondoa bango la interview, tumeondoa bango la testi, tumeondoa bango la kutomiliki kazi. Kwa hiyo alipoingia pale anaambiwa kazi, bango, anatembea na bango linalosema ingia darasani, fanya kazi, ingia mahali, fanikiwa. Natamka na watu watatu, nyanyuka, sema nitaingia kila mahali na utisho utakuwepo.
Amen.
Woo!
Amen.
Hili jina la Yesu ni tamu sana.
Amen.
Sema leo, kila bango naondoa.
Leo kila bango Naliondoa.
Yesu alisimamisha bango pale msalabani, akasema ime na kwa kupigwa kwake tume Akasema hakika, sema hakika, kwa kifo chake tumepona.
Kwisha, pona. Hakika kwa kifo chake Tumepona.
Mbona bado unaumwa? Mbona bado hujapona? Shida yako kuna kabango shetani amekuingizia, hutaki kutupa. Tupa leo. Na namna ya kutupa, anza kujihami. Sema sifi haki ya Mungu. Hata kama umeniumiza haki ya Mungu sifi tena. Sifi haki. Fanya hivi, hii sifi. Keki ya watoto nitakula. Yaani nitadeki ile nyumba. Yaani nitadeki siku moja nyumba. Tena nitadeki nyumba mpaka watu watashangaa. Una imani utadeki nyumba yako?
Amen.
Na kutamkia kuna siku hautatoka kwenda uani nje. Ni huko huko ndani. Unakaa hivi, unakaa hivi alafu unasoma kigazeti. Angalia anavyonicheka. Narudia, kuna siku utakaa ndani. Yaani ukiamua, yani ukitoka ndani ni kwamba umetoka umejiandaa. Ndani jiko lipo ndani, master iko ndani, maji yako ndani, kila kitu kiko ndani. Angalia mtu anashangaa. Natamka inawezekana.
Amen.
Ninaona mtu anayeniangalia, hiki ninachosema weka kwenye akili, kuna siku utakuwa hivyo, itakuwa hivyo, utakumbuka hili somo. Sasa baba unasema haya mambo makubwa nitafikia, utafikia. Hakuna aliyezaliwa akiwa nayo. Hakuna aliyezaliwa akiwa amekamilika. Hakuna aliyezaliwa akiwa nacho. Tumezaliwa tuko uchi. Lazima utamiliki. Aya. Nasikia niachilie upako wa watu kumiliki.
Amen.
Miliki afya.
Amen.
Miliki watoto.
Amen.
Miliki nyumba.
Amen.
Miliki afya.
Amen.
Magonjwa sio halali yako. Udhaifu sio halali yako.
Amen.
Imeandikwa alijitwika fadhaa zetu akapeleka msalabani. Hiyo kinachokutesa leo na kunyang'anya na umpa Yesu. Tembea na ujasiri. Kuongea kwako kutatisha.
Amen.
Afya itatisha.
Amen.
Kutazama kwako kutatisha.
Amen.
Watoto wako watatisha.
Amen.
Elimu ya watoto wako itatisha.
Amen.
Haki yako itatisha.
Amen.
Ufanyapo kitatisha.
Amen.
Maandiko yanasema niko na watoto hapa, na watoto wawe ishara. Na kutamkia nenda kawe ishara. Katikati ya maadui nenda kawe ishara. Katikati ya wagonjwa nenda kawe ishara. Katikati ya watu masikini nenda kawe ishara. Katikati ya waliofeli nenda kawe ishara.
Amen.
Kelele za nini?
Hizi ni kelele za ushindi. Mnapigana vita gani?
Anapigana Bwana.
Mnapigana vita gani?
Anapigana Bwana, sio sisi.
Hizi ni kelele za nini?
Nasikia ndani kwangu kuna siku utakuwa na shangwe.
Amen.
Utakuwa na kelele.
Amen.
Ay, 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 ay.
Amen.
Ay, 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 ay.
Prophesy.
Ay, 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 ay. Unajua kelele za nini?
Za ushindi.
Unajua kelele za nini? Unashangaa wote waliokuwekea kikao wote wameishiwa. Unashangaa wote waliosema ufiki mbali wote wameishiwa. Aliyekuwa anajikongoja ndiye anachipuka, ndiye anachapuka, ndiye anang'ara, ndiye anainuka. Yule aliyeitwa kigaragosi anakwenda kuwa mtu.
Amen.
Wataimba wimbo huu. Unajua watasikia kelele gani? Kwenye kale kamchongoma kinachowatenganisha, utafungua tu kioyo.
Unafungulia kale kasabufa, alafu anasikia tu mdundo, alafu anajiuliza hizo ni kelele za nini? Anaambiwa kwa Mama Raheli kuna jambo, kuna mziki, kuna mziki.
Woo!
Alafu ameshindaje? Unamwambia hizo ni kelele za ushindi.
Zani. Hizi ni kelele za ushindi.
Hizo ni kelele za ushindi.
Yes.
Unajua watasikia kelele gani? Watasikia to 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 to. Wanajiuliza hizo ni kelele za nini? Za magari.
Za ushindi.
Zinaenda wapi? Kwa Zakayo.
Woo!
Kuna nini?
I receive.
Anamwaga material. Kelele za nini? Kelele za ushindi, kelele za ushindi.
I receive.
Angalia mtu amekaa pe, angalia mtu amekaa pe, angalia mtu amekaa pe.
Inapokea. Inapokea. Yes, I receive now.
Watasikia to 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 to, wanasema hizo kelele za nini? Toyo. Toyo ya nani? Babangu amenunua toyo.
Woo!
Babangu, babangu, babangu yupi?
Yes.
Babangu yupi? Kale kijana ambaye huwa unamuona anatembea tembea kama vile marinda marinda. Ka yule mama amenunua toyo wanachungulia kwenye madirisha, ni toyo, ni toyo, ni toyo.
Yes. Yes.
Ni kelele za ushindi.
Yes. Ndio.
Wanajiuliza amepataje? Ataambiwa Bwana amepigana vita.
Bwana amepigana.
Bwana amepigana vita.
Bwana amepigana.
Natamka Bwana atapigana vita vyetu.
Yes, Lord. Jesus.
Hizo ni kelele za nini?
Hizi ni kelele za ushindi. Hizi ni kelele za nini?
Hizo ni kelele za ushindi.
Kelele za kwani mnapigana vita gani?
Anapigana Bwana, sio sisi.
Kwani mnapigana vita gani?
Ninaona kambi ya Wafilisti, kambi ya wachawi, kambi ya wanafiki wako, kambi ya mizimu ya kwenu.
Woo! Yes. Yes. Ndio.
Ninaona wanakimbia, kambi yao inasambaratika.
I receive it now.
Kambi ya Washami inasambaratika.
Yes.
Bwana achilia kishindo cha wakoma 10.
Ndio.
Wakimbia waachie vitu vyako.
Waachie.
Wakimbia waachie kijana wako.
Waachie.
Wakimbia waachie tumbo lako. Wakimbia waachie afya yako.
Waachie.
Wakimbia waachie ardhi yako.
Waachie.
Na achia tetemeko, tetemeko, tetemeko.
Waachie. Waachie. Yes, Lord.
Tetemeko linapita leo.
Ndio.
Tetemeko linapita leo.
Ndio.
Haijalishi wamesimama wataanguka.
Yes.
Tutamiliki kambi ya maadui.
Ndio.
Tutamiliki kambi ya Washami.
Yes, Lord.
Tutamiliki kambi ya Wafilisti.
Yes, Lord.
Tutamiliki kambi ya Wanefili.
Yes, Lord.
Tutamiliki nchi yetu ya ahadi.
Yes, Lord.
Tutamiliki hiyo nyumba. Tutamiliki hizo biashara.
Yes, Lord. Ndio.
Tutamiliki wokovu.
Ndio.
Tutamiliki habari njema.
Ndio. Yes. Tunamiliki.
Kuna watu wako hapa, sio kwa niaba yao tu.
Ndio. Yes.
Ninaona wanachopokea hapa kinasafiri kwa ndugu zao mikoani, kinasafiri kwa wazazi wao mikoani, kinasafiri kwa waume zao mikoani.
Yes. Hallelujah. Hallelujah.
Mume wako yuko Dodoma, yuko Arusha, hii nguvu inamfikia alipo.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Lazima atapenya, lazima atapenya.
Prophesy. Jesus.
Sema kambi ya maadui inawaka moto.
Kambi ya maadui inawaka moto.
Sema inawaka moto.
Inawaka moto.
Sema kelele za shangwe.
Kelele za shangwe.
Naisikia.
Naisikia.
Naisikia. Ngoja nikwambie, hujawahi kusikia unakaa nyumbani unasikia mtu anasema hodi, alafu muone.
Naisikia. Yes.
Hujawahi kusikia unakaa nyumbani alafu unasikia kama kuna magari, unasema magari yako wapi magari? Unatoka kumbe hamna. Sasa maadui, hiyo kelele kwenye ulimwengu wa roho inakuja kimwili. Kuna siku, na haitachukua muda, haitachukua muda, haitachukua muda. Kwako ni giza. Kuna siku ataamka saa 12, saa 2 pale kwa nani, mbona kumeng'aa? Kwa mama babangu. Amefunga umeme, ameweka na sola, boma lake limekuwa Ulaya.
Ndio. Woo!
Aya. Aya.